Katika swali letu la leo, muulizaji anauliza ya kwamba je, yale maji au matone ya maji yanayodondoka kutoka kwenye mwili wa maiti kabla ya kuoshwa na maji ya kawaida ambayo ndiyo mwisho, yani ndiyo mwisho wa kuoshwa, yani anapooshwa yule maiti tayari ameshaoshwa muosho wa kwanza ambao umetumika kwa maji ya sidir ukafuatia na maji ya kafur. Lakini vile vile katika yani yale matone sasa yanavyodondoka yale kabla ya kuoshwa au kumalizika kuoshwa na yale maji ya mwisho, je, maji yale hukumu yake ni ipi? Maji yale taban kabla ya maiti bado kukamilika kuoshwa, hajakamilika kwa maji yale yote, basi hukumu yake yale maji au yale matone yanayodondoka yatakuwa ni najis, yatakuwa ni najis mpaka maiti yule atakapomalizika kuoshwa kwa maji yale ya aina tatu yale, yani akaoshwa kwa maji ya sidir, kisha kwa maji ya kafur, kisha kwa maji ambayo hayajachanganywa na kitu chochote au maji ya asili. Kwa hiyo kama kwenye kile kipindi bado haijakamilika hiyo miosho mitatu, basi yale maji ambayo yatakuwa yanadondoka, yale maji ni najis, ila mpaka atakapomalizika kwa kuoshwa na yale maji ya mwisho ambayo ni maji ya asili. Baada ya hapo sasa maiti anakuwa ni tahir, na pia kama kutakuja na maji mengine au akaoshwa na maji mengine, yale ambayo yatakuwa yanatumika pale yatakuwa ni kama ziada, kwa sababu miosho inakuwa tayari imemalizika. Basi yale maji ambayo yatakuwa yanadondoka yatakuwa ni tahir, hayana tatizo. Lakini kabla ya hapo, kabla ya kumalizika ile miosho mitatu, basi yale maji yanakuwa ni najis. Wallahu alalim. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.